Jambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kismaty TV. Karibu tukuhabarishe kwa habari tulizozipata hapa Tanzania kuhusu Wizara ya Afya huku ikitoa onyo kwa mlipuko mkubwa wa ugonjwa wa homa ya manjano. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa tahadhari ya kuzuka kwa ugonjwa wa homa ya manjano ujulikanayo kama yellow fever, ambapo amesema tarehe 3 Machi 2022 Wizara ya Afya ilipokea taarifa kutoka WHO hapa nchini ikielezea kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya manjano nchini Kenya. Amesema hadi kufikia tarehe 3 Machi 2022 nchini Kenya kulikuwa na wagonjwa wa homa ya manjano 15 na vifo 3. Aidha, katika sampuli 6 zilizopimwa maabara ya Kenya kwa kutumia vipimo vya serology na PCR, sampuli 3 zilithibitisha kuwa na maambukizi. Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameeleza hapa nchini taarifa ya kipindi cha miezi 3 iliyopita katika mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa zinaonyesha kuwa hakuna taarifa zinazoashiria kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya manjano. Pia taarifa za ufuatiliaji wa tetesi za magonjwa haujaashiria kuwepo kwa ugonjwa huo. Ameagiza hospitali zote za rufaa nchini kuwa na huduma za kupima na kutoa chanjo ya homa ya manjano kwa wasafiri na wenye uhitaji. Na pia ameagiza maafisa wa afya wa mipakani kuhakikisha wasafiri wanaoingia kutoka nchi zenye maambukizi wanakuwa na vyeti vya homa ya manjano. Ameongezea kuwa tutaboresha mifumo ya kutoa vyeti vya kielektroniki vya homa ya manjano mipakani ili kuzuia udanganyifu unaoweza kufanywa na maafisa ya kuwapa watu vyeti ambao hawajachoma chanjo. Waziri Ummy amewataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujua dalili za ugonjwa wa homa ya manjano kama homa, kuumwa kichwa, maumivu ya misuli na migongo, mwili kutetemeka, kupoteza hamu ya kula, kichefuchefu na kutapika, mwili kuwa wa njano, kutokwa damu sehemu za wazi.